Bwana Yesu asifiwe. Ujambo ndugu mtazamaji, kwa majina kamili naitwa Mchungaji Kigusile Mulenda wa Yesu, mchungaji wa kanisa la Acts of Jesus linalopatikana nchini Kenya, jijini Nairobi. Na leo niko mbele zako ili kukuletea programu yetu ambayo inajulikana kwa jina Hakuna Jipya Chini ya Jua. Na kabla hatujaendelea, acha tumshukuru Mungu na kukabidhi kipindi chetu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Bwana wangu na Mwokozi wangu Yesu Kristo kwa neema na kibali ambacho tumepata na kwenda kukabidhi programu hii chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Naomba Bwana ukaweze kufungua masikio ya rohoni na ya mwili ya msikilizaji na mtazamaji wangu, ili kwamba mafundisho haya yakawe na kibali machoni pako na kuweza kumletea Bwana msaada maishani mwake. Nyamazisha kila mamlaka yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kama tulivyoweza kutanguliza programu yetu, najua leo ni part 2 au day 2, lakini kwa mara ya kwanza tulizungumza kuhusu majukumu ambayo Mungu alimpatia Mfalme Sulemani. Tukapata ya kwamba jukumu la kwanza ambalo Sulemani aliweza kupewa na Mungu ilikuwa ni kuweza kutawala taifa la Israeli. Kwa sababu hiyo Mungu akampatia hekima ili aweze kutawala taifa la Israeli. Na jukumu la pili tulipata ya kwamba Mungu alimpatia Sulemani jukumu la kuweza kumjengea Bwana nyumba au hekalu ambalo sote tunajua ya kwamba lilijengeka hekalu la kifahari katika taifa la Israeli. Na jukumu la tatu ni Bwana alimpatia Sulemani uwezo wa kufanya research au utafiti kwa ajili ya dunia yote au ulimwengu wote. Na tunaposema dunia yote na ulimwengu wote, tunazungumza kuhusu wewe na mimi, ndio watu ambao Sulemani aliweza kuwafanyia research, kujua mambo gani yaliyo muhimu yanayomfaa mwanadamu kuyatenda siku za uhai wake hapa chini ya jua. Na tukazungumza mambo mengi, lakini bila kupoteza muda, siku ya leo tutaanza kuingia sasa katika kile kipengele kinachozungumza kuhusu utafiti kuhusiana na maisha ya mwanadamu, yale yanayompashwa mwanadamu kuyafanya chini ya jua. Na utafiti wa kwanza ambao tutakwenda kuzungumzia aliyofanya Sulemani, alifanya utafiti juu ya pombe na ulevi, ulevi au pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utafiti ambao Sulemani aliweza kufanya. Ukapata katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya pili na mstari wake wa tatu ambao unasema hivi: moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Haleluya! Hivi ndivyo ambavyo anasema Sulemani ya kwamba hekima aliyoipewa na Mungu. Tunaposema hekima, tunazungumza Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu ndani ya mwanadamu, ndiyo hekima ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Sulemani anasema aliongozwa na hekima ya Mungu kufanya utafiti juu ya mambo yanayowapaswa wanadamu kuyatenda. Roho ikamwelekeza afanye utafiti juu ya ulevi na vinywaji na vileo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akafanya utafiti kabisa, ni nini haswa ambacho mvinyo unaweza kumsaidia mwanadamu au kileo kinamsaidia mwanadamu nini, kinamwongezea nini mwanadamu katika maisha yake. Mwanadamu anapata burudani gani wakati anapokunywa pombe, wakati anapolewa? Ni faida gani au hasara gani mwanadamu anakutana nayo katika kutumia pombe au vinywaji vinavyolevya? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukakuta ya kwamba jambo la kwanza aliloligundua Sulemani katika ulevi ni kwamba ulevi unamfanya mwanadamu kuwa mpumbavu au kumwondolea hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulevi unamfanya mwanadamu awe mpumbavu, na mpumbavu ni mtu asiyekuwa na hekima, na sote tunavyojua ya kwamba mtu asiyekuwa na hekima hamna jambo la maana analoweza kulifanya. Kwa hiyo tukapata katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali alichokiandika Mfalme Sulemani, Mithali sura yake ya 20 na mstari wake wa kwanza inasema hivi: mvinyo udhiaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Aseme mvinyo unadhiaki na kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Yaani mtu anayekoseshwa na mvinyo au na kileo ni mpumbavu, hana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli utaelewa ya kwamba kuna watu wengi Ambao kama hajanywa pombe unamkuta ni mstaarabu sana, si mwepesi wa kuzungumza, ni mpole, ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu aliye na uwezo wa kucontrol maneno ya kinywa chake. Hapo huyu mtu kabisa hajanywa pombe, lakini wakati anapoweka tone la pombe au toti kwenye kinywa chake tu hivi tu, baada ya madakika chache mtu anabadilika, anakuwa anaongea bila kiasi, mwongeaji bila kujikontrol, ni mtu ambaye anaongea kila kitu bila kujua yuko wapi, kuna wakina nani, maneno unayatoa bila kujua hapa kuna baba, hapa kuna mama, kuna dada zangu, kuna kaka zangu. Behavior zinakuwa ambazo hazifai kwa sababu upumbavu umeingia, mtu hana tena uwezo wa kujikontrol, anaongozwa na pombe. Mavazi mara yanakuteremka, mara nguo zinafanya hivi, kwa sababu sasa hauna tena ile hekima ndani mwako. Kwa hiyo Sulemani aligundua ya kwamba ulevi unamfanya mwanadamu kuwa mpumbavu kabisa. Kwa hiyo mlevi mtu anayezoelea kileo sana, asili yake mwisho wake huwa ni mtu asiye na hekima, yaani ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo unatakiwa uanze kuelewa ya kwamba maadamu unazoelea ulevi na kileo, siku moja utajikuta umekuwa mpumbavu kabisa na mtu usiyekuwa na hekima katika maisha yako. Jambo la pili katika utafiti wa Sulemani aliloligundua, Sulemani anasema kwamba ulevi unaleta umasikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye anapenda pombe na ulevi, yaani mwisho wake huishia umasikini, mwisho wake utaangukia tu umasikini tu, ujapokuwa na mali kiasi gani, ukizoea vinywaji na ulevi, mwisho wa siku utajikuta kwamba umefilisika. Kwa hiyo ulevi unamfilisisha mtu. Katika kitabu hapa maandiko yanatuambia ni katika kitabu hiki kitu cha Mithali sura yake ya 21 na mstari wa 20 hadi ule wa 21, ni 20 sawa, 23, sorry, 23 na sura ni 23 mstari wa 20 hadi 21. Biblia inasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Narudilia, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini na kupotevu na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa maana mlevi na mlafi huingia masikini. Kwa hiyo wewe usiwe miongoni mwao wanaokunywa mvinyo na wanaolewa na wale walafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulevi unamfanya mtu kuwa masikini. Mpendwa, utakubaliana na mimi kwamba kuna watu ambao walikuwa wameshajipanga vizuri maishani mwao, lakini wakati walipoanza kuzoelea pombe tu wakawa wana spend vibaya. Maana mwisho wa yani asili ya pombe ukishakunywa tu inakufanya una spend bila control. Unaanza kualika wasichana, unaanza kualika wanaume, unaanza kualika marafiki walio mbali, njoni, pesa zipo, matumizi ndiyo shida. Yani mpaka kunafika wakati unaanza kujigamba kwa vitu ambavyo haujawa navyo bado, na mwisho wa siku unafilisika. Ulevi, tumeona watu wengi, wengine hata waliweza kuitwa na viongozi wa nchi wakapewa mali wakatajirika, lakini baada ya miaka 2 3 hana chochote, amemaliza vyote. Kwa sababu ya nini? Ya ulevi. Ulevi unamaskinisha mtu, unamfanya mtu, unamfilisisha mtu na kumfanya mtu kuwa fukara oye haye. Kwa hiyo usiwe miongoni, kama unataka kabisa uwe tajiri hapa chini ya jua na uendelee kulinda utajiri ulio nao, epukana na kitu kinachoitwa kileo, epukana na pombe, epukana na vitu vinavyolevya, kwa sababu ukivizoelea hivyo, mwisho wa siku utakuwa masikini oye haye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu katika utafiti wa Mfalme Sulemani asema ulevi unaleta ugomvi, kama tulivyosoma katika kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa kwanza inasema hivi: mvinyo uziaki, kileo huleta ugomvi. Kileo kinaleta ugomvi. Kuna mtu ambaye kabla hajanywa unamkuta ni mtu mstaarabu kabisa, hajui kuongea, hajui kuzozana na mtu yeyote, si mwepesi wa kujibu hata anapoongeleshwa vibaya, lakini akishakunywa pombe hivi, yani pombe zinampatia nguvu, Anajihisi kuwa yani amekuwa Chuck Norris, yani amekuwa na uwezo wa kupiga kijiji kizima, ana uwezo wa kupigana na kila mtu. Ukimwambia jambo nitakupiga, ameshakunja ngumi, anataka pigane na kila mtu. Yaani ulevi humfanya mtu aone kwamba ana nguvu za kupigana hata na kijiji kizima au mtaa mzima. Kwa hiyo ulevi unaleta ugomvi sana, na utakubaliana na mimi kwamba kuna familia nyingi sana ambazo zimekuwa separated kwa sababu ya ulevi. Watu wamepigana wakagombana, na mwisho wa siku wakagawanyika kwa sababu ya ulevi. Ulevi umeharibu familia nyingi. Mwanaume kama hajanywa pombe, unakuta anamheshimu mke wake, anaongea na mke vizuri, anaongea na watoto vizuri, lakini kila wakati anapokunywa pombe zinamtuma kumdunda mkewe, anapiga mke kama vile akili hazipo kichwani, kwa sababu ni asili ya pombe kuhakikisha ya kwamba mtu anakuwa mgomvi. Utaangalia maisha ya watu wote waliodumu katika pombe, hata kama alianza hana ugomvi, lakini the more aliendelea kunywa pombe, mwisho wa siku alijikuta ya kwamba amegeuka kuwa mgomvi kabisa na anapigana ovyo ovyo. Akifika mtaani anapigana na majirani, anatukanana na majirani, atachamba kila mtu kwenye mtaa. Watu wakijaribu kumshauri anatukana, anafanya mabaya mengi, kwa sababu asili ya ulevi ni kusababisha ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ninapokuwa ninayasema haya utakubaliana nami kwamba unajua walevi wengi sana ambao kazi yao mtaani ni kutukana watu. Akisha leo anaongea matusi ovyo ovyo, anapigana na watu, anataka yani, hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumza naye tena vizuri. Ni kwa sababu hiyo ni asili ya pombe. Hakuna mtu ambaye amemudu pombe asiyeweza kuongozwa na pombe kwa njia moja au nyingine. Kati ya haya mambo ninayokuambia, mtumishi wa Mungu Sulemani aliyafanyia utafiti. Kwa hiyo mvinyo unaleta ugomvi, pombe imefarakanisha watu wengi. Kuna marafiki leo walishaacha urafiki kwa sababu ya pombe tu, vita kila wakati, na mpaka marafiki wakawatoroka, wamepoteza urafiki kwa sababu, na wengine wameharibu kazi zao kwa sababu ya ulevi. Ndio maana pombe inampatia mtu masikini, kwa sababu kuna watu kwa sababu ya kunywa pombe sana ameshindwa kufanya kazi na akafukuzwa kazi. Sasa kama umeshaharibu kazi, hela utazipata wapi? Mali utazipata wapi? Utajiri utaupata wapi? Mwisho wa siku unakuwa masikini hoye hai. Kwa hiyo tutakubaliana na neno la Mungu linalotuambia ya kwamba pombe huleta umasikini, mvinyo unaleta umasikini. Kwa hiyo epukana na pombe, inaleta ugomvi. Utakosana na majirani, utakosana na marafiki, utatukana babako, utapigana na babako, utapigana na ndugu zako kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo pombe haijapiganisha watu wa leo, ni tokea zamani. Na ukumbuke kauli mbiu ya somo letu hili au mafunzo yetu haya yanasema hakuna jipya chini ya jua. Tunaposema hakuna jipya, ina maana yale unayoyaona kwako wewe kutokana na pombe yameshafanyika kwa watu wengi, hayajaanza kwako. Yaani ndiyo asili ya pombe tokea zama za kale. Wale walioinywa kabla yetu sisi yaliwafanya hivyo, yaliwaongoza hivyo. Pombe, ulevi uliwafikisha hapo, na kwa hiyo huko unakoelekea ndiko walikoelekezwa watu wa zamani na pombe na ulevi walipouandama, walipoushikilia sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie uepukane na mambo kama na haya katika jina la Yesu Kristo. Utafiti wa nne na jambo aliloligundua Mfalme Sulemani katika habari za pombe na ulevi. Ulevi huharibu mwonekano mzuri wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulevi huwa una destroy physical appearance ya mtu. Kama ulikuwa msichana beautiful, watu walikuwa wanakuadmire mtaani, mahali popote ulipopita. Ukizoelea kileo, mwisho wa siku kina destroy, kinakuondolea ule mvuto wote uliokuwa nao, ile appearance ambayo ilikuwa mzuri. Ukifika hivi watu wanakutamani, utakuwa mtu ambaye hautamaniki, kwa sababu asili ya ulevi ina destroy physical appearance ya mtu. Ile attraction ambayo ulikuwa nayo huwa inatoka completely kwa sababu ya ulevi. Ndio maana kuna vijana wengi walikuwa mahandsome, Wasichana wengi walikuwa beautiful, lakini leo ukiuangalia baada ya miaka 3, 4 ya kukunywa pombe, utakuta alishakuwa mtu mwingine amechakaa. Hata akijipaka mafuta namna gani, unakuta kwamba mwili tena hauwezi ukawa smooth, ngozi ya mwili wake haikwagi tena smooth, kwa sababu amekaa amechakaa. Hata akijipaka mafuta ni kana kwamba amejipaka majifu, kwa sababu pombe huwa ina destroy physical appearance. Kuna watu wamepoteza, ukiangalia wengine unakuta amekuwa na madenti usoni, amekuwa na makovu mengi mengi, amekuwa na majeraha, amekuwa na vitu vingi. Wengine wamepoteza macho, wengine wamepasuka midomo, wengine wameng'oka meno, wengine wamepasuka mapua. Yaani pombe asili yake ni kuharibu mwonekano mzuri wa mtu. Ogopa pombe sana na uikatae. Ulevi hausaidii mwanadamu, unaharibu mwonekano. Kuna wasichana wengi miaka iliyopita tulikuwa tukiwaona tunawaadmire, tunasema wow, binti wa mzee fulani ni mrembo, binti wa mzee fulani mtaani kwetu anatisha. Lakini huyo binti wakati alijiingiza katika kazi ya kunywa pombe, mpendwa, ukimwangalia leo utamwonea huruma, kwa sababu pombe imemharibu, imemwondolea ule urembo, uzuri wote aliyokuwa nao. Tuna vijana leo ukiwaangalia ameshabaki ni kichwa tu kikubwa tu na machafu mengi, mwili wote umeisha, tu machafu twingine ambato hatuna mvuto, ni kwa sababu pombe tu imemharibu. Kwa sababu gani? Hakuna jipya chini ya jua. Wengi waliozoelea pombe iliwafikisha hapo hivyo. Ndiposa katika kitabu cha Mithali sura yake ya 23 mstari ule wa 29 tunaweza kusoma kuanzia pale. Inasema, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye nguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake uhuma kama nyoka, uchoma kama fira. Fira ni sumu ya nyoka. Then Bwana Yesu asifiwe sana. Fira, sikiliza, Biblia inasema hivi, ulevi au pombe katika maisha ya mtu ni sumu. Pombe ni sumu, yaani tena inalinganishwa na sumu ya nyoka. Hebu sasa angalia maisha ya mtu ambaye aliwahi kunywa sumu. Kama mtu amekunywa sumu au amekula sumu katika chakula, yaani ikimkolea tu, by the time akuje kurecover ajikute tena amerudia vizuri, imemchukua muda mwingi sana. Utakuta afya yake inazofika, mwonekano wake unabadilika, amekonda, amebaki mifupa, amechakaa, hawezi tena kukua akipendeza, hata akioga ni kana kwamba hajaoga. Sumu huwa inaharibu mwili wa mtu, na maandiko yanasema ya kwamba pombe nayo huwa inafanya mwili wa mtu uwe kama mwili wa mtu aliyeumwa, aliyeingiwa na sumu ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia nyingine ambayo pombe inatumia kuharibu mwonekano wa nje wa mtu, Biblia inasema nani mwenye aseme mlevi ni mtu mwenye ugomvi, na asili ya ugomvi husababisha mtu awe na majeraha. Ndio maana Biblia inasema ni nani mwenye majeraha yasiyo na sababu? Mgomvi anaweza mlevi anaweza akapigana akapata majeraha akaumia kwa sababu ya kupigana na watu, ya ugomvi, lakini bila hata ugomvi anaanguka mwenyewe, anajigonga kwa ukuta, mara anguke chooni, mara anguke bafuni, mara afanye nini. Haya mambo yote mwisho wa siku yanakufanya unabaki mtu mwenye kuharibika, umekuwa na malamalama, makovu mengine yasiyokuwa tena mazuri, yanaharibu mwonekano mzuri wa mtu. Na wacha nikwambie mtoto wa Mungu, mwonekano wa mtu unamata. Ukishaanza ona mwonekano wako unaharibika, ujue ya kwamba utaanza kukuwa suspect kwa mambo mengi. Hata katika ofisi hakuna mtu atakubali kuajiri mtu ambaye ana makovu makovu usoni kwake. Yaani unaonekana kama jambazi jambazi tu. Mtu ana degree, mtu ana diploma, mtu ana masters, mtu ana PhD, lakini kwa sababu ya ulevi mwonekano unamfanya asiweze kuaminika na mtu awaye yote. Fear alcohol. Mungu akusaidie uepukane na haya mambo, kwa sababu hayaletagi faida yoyote katika maisha ya mwanadamu. Kileo ni sumu, tena inalinganishwa na sumu ya nyoka katika maisha ya mtu. Utafiti wa mwisho ambao ni watano kwa siku ya leo, kisha tutazungumza kuhusu watu wawili tu Ambao walijaribu pombe katika zama za kale walioandikwa ndani ya Biblia na matokeo yao yalikuwa namna gani. Utafiti wa tano inasema hivi, ulevi uharibu ufahamu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Intelligence ya mtu, the ability to perform ya mtu huwa inaharibiwa na ulevi. Mtu akianza kuwa mlevi, inafika wakati hata uwezo wa kufanya kazi vizuri haupo tena, hata uwezo wa kutumia ile elimu aliyo nao vizuri hana tena, kwa sababu ulevi huwa unaharibu, unapotosha moyo wa mtu, unamfanya mtu aanze kuona mambo opposite, mabaya yanakuwa mazuri na mazuri yanakuwa mabaya. Ndiyo maana mstari wa 33 katika kitabu hiki cha Mithali sura yake ya 28 na 23 mstari wa 33 Biblia inasema hivi: macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utaona yaliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari. Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta tena. Mungu atusaidie sana. Umesikia kile ambacho sifa ya ulevi vile ilivyo. Macho ya mtu ya ulevi huwa una corrupt macho ya mtu, unafanya macho yako yaanze kuona mambo mageni, yaanze kuona moyo na alafu moyo wako unaona mambo yaliyopotoka. Ndiyo asili ya pombe. Kwa hiyo inapoteza ule ufahamu, yani inaharibu uwezo wa kutenda kazi wa mtu. Ndiyo maana kuna watu wengi walikuwa wamesoma na wakapata kazi nzuri, lakini kwa sababu ya ulevi hawawezi tena kufanya kazi vizuri, wakafukuzwa. Ni kwa sababu ulevi unaharibu ile good performance ya mtu. Ulevi unamharibia mtu uwezo wa kutenda kazi vizuri. Ulevi unakupokonya yale maarifa ulio nayo, na ndiyo maana utakuta asili ya walevi wengi inafika wakati ambapo hawezi tena kufanya kazi kama hajanywa pombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulevi umeshamnyang'anya yale maarifa. Ulisoma bila pombe, lakini inafika wakati hauwezi kuitumia ile elimu isipokuwa uwe kwanza umekunywa pombe. Unaelewa sasa pale? Kwa sababu ukinywa pombe, pombe zinakudanganya unafanya vizuri, japokuwa unaharibu. Ndio maana unakuta walevi wengi anataka anywe kwanza pombe, maana yeye mwenyewe anajifeel kuwa ako incapable kufanya ile kazi anayoifanya. Kwa hiyo anaona pombe itamsaidia, lakini pombe huwa haisaidii mtu kufanya kazi vizuri, inakusaidia kuona mambo mabaya kana kwamba ni mazuri, inakufariji kudhani unafanya vizuri ingawa hata unaharibu. Kwa hiyo ndiyo kazi ya pombe, inaharibu yale maarifa, ule uharibu ufahamu wa mtu, hauwezi tena ukafanya kazi vizuri. Na ndiyo maana leo tuna wasomi wengi waliofukuzwa kazini kwa sababu ya pombe, maana pombe inawaharibia uwezo wa kufanya kazi, hata kama walikuwa na maarifa, hakuna wanachoweza kufanya. Kwa hiyo twende tuangalie baadhi ya watu waliojaribu ulevi na matokeo yake. Mtu wa kwanza ni Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 hadi ule wa 25 ninasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Sikiliza huko, sikiliza sasa huko. Huyu ndiye mtu ambaye alipata neema machoni pa Mungu wakati Mungu ameharibu dunia yote. The only person ambaye alipata favor, aliyepata grace, neema mbele za Mungu ilikuwa ni Nuhu peke yake. Dunia yote ikaangamizwa kwa gharika, akaokolewa Nuhu pamoja na kizazi chake, kwa sababu ndiye aliyeonekana ambaye anatembea na hofu ya Mungu. Lakini sikiliza, baada ya kutoka safinani pamoja na watoto wake, akaanza kulima, akalima mmea unaoitwa mzabibu, akatengeneza mvinyo kwa mzabibu. Biblia inasema siku alipokunywa divai, Biblia akanywa divai akalewa. Alipolewa tu akabaki uchi katika hema yake. Tena amebaki uchi, sio bedroom, sebuleni, sitting room, akabaki uchi pale. Ni mambo ya kuaibisha sana. Hamu baba yake, sorry, Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti. Wakatwaa vazi wakalitandika mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyumenyume, Wakaufunika uchi wa baba yao, nao nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanani, atakuwa mtumwa wa baba atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, Nuhu alipolewa, Biblia inasema ya kwamba alisahau sitting room, alisahau bedroom, akajikuta amevua mavazi sitting room. Hivi ni watu wangapi ambao wamelewa na analala nje, analala balkoni, analala mlangoni, ameshafika nyumbani lakini ameshindwa kuingia hata bedroom. Wengine anaingia kabisa, akifika sebuleni analala ana blackout, anapoteza ufahamu, analala, yani mpaka watoto wanamsaidia, mke anamsaidia. Hii ni asili ya ulevi. Sasa imagine, na wengine wanafika mpaka hatua ya kuvua mavazi mbele ya watu kama vile Nuhu alivyofanya. Maana ulevi unaharibu ufahamu wa mtu, unampotosha mtu, unafanya mtu aone mambo mageni, moyo wa mtu unaona mambo yaliyopotoka. Unaanza ona chumba sitting room na bedroom vinaanza kufanana, hakuna tena utofauti. Unaanza kufanya mambo ya aibu mahali ambapo hauwezi kufanya. Kuna mtu akinywa pombe anakuja anakojoa sebuleni, yaani anaacha choo, anakuja anatoka chumbani, anakuja kukojoa mbele za watu, na anadhani ya kwamba anakojoa mahali pazuri. Kuna mtu akishakunywa hata barabarani anasimama mahali, hata hatafuti mahali pa kujificha, anatandika tu, anakaa baa, anaanza kukojoa na watu wote wanaona utupu wake. Hii ndiyo asili ya pombe, na haya yalitendeka tokea watu wa zamani, na ikiwa yameandikwa katika maandiko ni ili kwamba ujue ya kwamba havina faida. Hivi vitu vina hasara kubwa katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo Nuhu alipokunywa pombe alianza kufanya vituko, mambo ya aibu. Kwa hiyo kuna research ingine sijaandika hapa, lakini unaweza kuandika pale. Jambo la sita, ulevi unaaibisha, ulevi husababisha aibu. Nuhu aliaibika kwa sababu ya ulevi. Mungu atusaidie sana, tujiepushe. Na kuna wasichana wengi huko na wavulana wengi, wa baba wakubwa wenye familia wamejizalilisha huko nje kwa vituko vituko, matukio ya kuaibisha kwa sababu tu ya pombe, kwa sababu ya ulevi. Kwa hiyo Mungu wa mbingu akusaidie sana, mtoto wa Mungu, uanze kuelewa madhara ya pombe katika maisha ya mwanadamu. Jambo la pili alilolifanya Nuhu, Biblia inasema kwamba alikuwa anajua kwamba mwanawe ameona uchi wake na anacheka, lakini hakuwa na uwezo wa kusema chochote. Wakati mwingine kuna vitu vingine vinatendeka, unashindwa, utajitoa katika, maana ulevi unakuondoa uwezo, unakuwa umelegea, unajua hapa nimeshakosea, lakini hauwezi kutoka pale mpaka pale pombe ambapo zitakuwa zimekuisha kichwani mwako. Ni mambo ya kushangaa. Alafu matokeo yake, Nuhu alipopungukiwa na ulevi, ulevi unaenda kuisha, akaanza kulaani mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalaani mtoto wake. Hebu jiulize sasa, haleluya. Akamlaani Hamu kwa sababu Hamu aliona utupu wake katika hali ya ulevi. Ni watoto wangapi huko nje wamelaaniwa na wazazi wao katika ulevi? Mzee amefanya vituko, watoto wakicheka, yeye anaanza kuwalaani, anatukana watoto, anawalaani, hautafanikiwa mshenzi, utakuwa hivyo hivyo tu. Unalaani. Sikiliza nikwambie, laana yoyote iliyo na sababu huwa inampata. Kama mtoto alikukosea heshima katika hali ya ulevi, usipokuwa na uwezo wa kukontrol maneno yako, ukiachilia laana juu ya huyo mtoto itamshika, na ikimshika inaharibu maisha yake. Sasa ujiulize, ni vijana wangapi huko nje ambao wazazi wao kwa sababu ya ulevi, mama na baba wameishi tu kuwalaani watoto wao bila kujua ya kwamba yale maneno yatakuja kuleta madhara katika maisha ya watoto wao ya baadaye. Alafu leo unasema mwanangu, mbona nisaidii, mwanangu maisha yake hayaongoki. Ulipokuwa unalewa pombe ulikuwa unazungumza nini juu yake? Nuhu alilaani Hamu baba yake ya Kanani, na kweli ile laana ilishika, pamoja na kuwa Nuhu ndiye aliyekuwa mwenye makosa, lakini kitendo cha kuwa anamcheka baba yake katika hali isiyokuwa mzuri kilisababisha laana ya baba ikamshika. Kwa hiyo wazee, wacheni kulewalewa mbele ya watoto, alafu msije mkawalaani watoto wenu wasiokuwa na hatia. Mtu wa pili na wa mwisho, na tunakwenda kumalizia hapa somo letu, tunazungumza kuhusu Lutu. Haleluya! Wakati ambapo Lutu anatoka katika nchi ya Sodoma na Gomora, alikuwa na binti zake wawili, wakafika katika nchi ya Soari.
Kuna kituko kikubwa kilichofanyika huko ambacho kinafanyika leo kila siku katika maisha ya mabinti wengi na katika maisha ya wavulana wengi, na ndiyo maana leo tuna masingle mothers wengi na single fathers wengi, na watoto wengine tunawalea katika familia zetu, sio wa kwetu, tumepachikwa tu kwa sababu wanawake hawakujua walipewa mimba na akina nani. Hey, ulevi huo. Wengine tu mnalea lakini hamjui baba halisi. Ukiangalia mtoto unaona macho sio ya kwako, pua sio ya kwako, midomo sio ya kwako, hakuna hata vidole vya mikono na vya miguu. Najaribu kutafuta wewe uko wapi ndani ya mtoto, haupo. Mtoto umepewa sio wa kwako. Yule binti uliye naye alikuwa mlevi, alienda kule akapachikwa mimba na hakukumbuka, hajui ni nani aliyelala naye. Ni vitu happen kila wakati, especially katika maisha ya vijana wanaopenda kwenda kwenye masherehe, kwenye mabashi wa kila siku, niko kwa birthday ya mtu fulani, oh, sijui kuna kitchen party. Wakishakunywa pombe huko wanalala na wasichana na wavulana huko ovyo ovyo, mamimba zimeingia na magonjwa yameingia, hata watu hawajui waliyapata wapi. Hauna una uhusiano na mtu aliye na afya njema, ulipata wapi ugonjwa? Ulienda kwenye masherehe ukalewa, ukafanywa mapenzi na mtu usiyemjua status yake ya afya, akakuambukiza. Ulevi unapotosha mtu. Sikia yaliyomtokea Lutu. Pamoja na kuwa Lutu alipata neema machoni pa Bwana, miji yote mikubwa kama vile Sodoma na Gomora ikaangamia, ikachomwa kwa moto, lakini kwa matendo mazuri ya Nuhu, yeye pamoja na binti zake wawili wakaokoka. Lakini kwa sababu ya pombe tu, Lutu alikuja akafanya kituko cha ajabu, hauwezi ukaamini, na hata yeye mwenyewe hakujua. Acha nikusomee maandiko utaelewa. Mwanzo sura yake ya 19 kuanzia mstari wa 30 hadi ule wa 35, na mimi ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka yule mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Mungu atusaidie sana. Unaelewa? Yaani binti za Lutu walijua ya kwamba kitendo hiki hakiwezekani. Baba yetu kwa hekima aliyo nayo, baba yetu kwa maarifa aliyo nao, hatakubali kulala na binti zake akiwa soba, lazima tumunyweshe. Maana walijua ya kwamba kupitia kileo baba yao atapoteza ufahamu. Imagine, baba yao atapoteza. Walijua kwamba pombe inapotezaka ufahamu wa mtu, wakamnywesha Lutu pombe. Baada ya kumnywesha pombe, binti yake mkubwa akaingia akalala. Hebu imagine vile pombe inavyofanya mtu. Jamaa akasimama akawa na uwezo wa kulala na mwanamke, akalala na mtoto wake mpaka akamaliza na akabreak bila kujua amefanya nini na alikuwa anafanya na nani. Kwa hiyo hata kama ingelikuwa asubuhi mwanamke anamwambia umelala nami, angesema saa ngapi? Angekana, kwa sababu Biblia inasema Lutu hakujua, lakini alikuwa na uwezo wa kuperform. Imagine uone vile pombe inavyofanya. Jamaa aliperform vizuri kabisa mpaka akaingiza mimba, lakini hakujua kilichotendeka. Ni kama mtu ambaye alikuwa amekufa. Ndio maana nimekuambia ya kwamba pombe huwa inamwondoa mwanadamu ufahamu, inamwondolea mwanadamu hekima, hekima inahamishwa, haujui uli... Mpendwa, usije ukajidanganya ya kwamba wewe unaimudu pombe. Pombe au ulevi hauna mtu ambaye anaumudu.
Uliza Lutu, uliza Nuhu. Hawa watu walikuwa na hekima na walihesabika kupata neema mbele za Mungu kwa sababu ya matendo mema, lakini kwa sababu ya pombe tu walipoteza credibility waliokuwa nayo, walipoteza dignity kwa sababu ya pombe tu. Wewe sio wa kwanza. Uliza hawa wazee waliopendwa na Mungu na kupata neema kwa sababu ya matendo, unawapita nini wewe? Aseme binti wa kwanza akaingia akalala na Lutu, baba hana habari. The following day wakaplani tena wakamnywesha mpaka wasucceed kupanga mpango wa second day. Ni kwa sababu kile cha kwanza, lile tukio la kwanza baba hakulifahamu kabisa. Na mimi ninauliza, ni wasichana wangapi wana mimba leo hawajui ni nani aliyemwingiza mimba? Ni wanaume wangapi leo wamelala na wasichana, msichana akijaribu kumwambia tulilala na wewe, anakana, anasema mimi sikulala na wewe, kwa sababu alikuwa amelewa na pombe zikamwondolea ufahamu, hajui. Msije mkafikiria labda ana act. No, jamaa haigizi. He is very serious, she is very serious because she was innocent. Wakati alikuwa amelewa hakujua, alikuwa ana enjoy, lakini ni katika ulimwengu tofauti. Ulimwengu wa ulevi ni tofauti na ulimwengu halisi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Najua unaweza kujiuliza sasa nitaepukana na mambo haya namna gani? The only way unaweza kuepukana na haya ni kumpokea Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hauhitaji kwenda rehabilitation center. Kuna watu wamepelekwa rehabilitation center ili kujaribu kuwaepusha na ulevi, lakini wanapotoka tena wanarudilia. Lakini njia pekee ya kumtoa mwanadamu katika ulevi na kukufanya usiwahi tena kurudilia huko ni uokoke, upokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye anazo nguvu na uweza wa kumwachisha mtu pombe, anazo nguvu na uweza wa kumkwamua mtu katika kifungo cha yale maroho machafu yanayomfanya mwanadamu anywe pombe hata wakati ambapo alikuwa hapendi. Mungu anatupatia nguvu za kuacha pombe. Huyu anayekuzungumzia anaitwa Philip Kigusile Mulenda wa Yesu, ni mlevi wa miaka iliyopita. Nilikuwa mlevi sana, nilijaribu kuacha kwa nguvu zangu, haikuwezekana. Niliachaga pombe siku moja kwa sababu ya wokovu wa Yesu Kristo, na tangu nilitoka huko ni zaidi ya miaka 10 sasa, hakuna siku hata moja niliwahi tena kuonja, kwa kuwa Kristo aliachilia roho yake ndani mwangu na akaniondolea kiu cha pombe, na hata wewe atakufanyia hivyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana wangu Yesu Kristo na Mwokozi wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana. Siku ya leo ninamleta ndugu yangu anayenitazama ambaye ana tatizo la pombe katika maisha yake, ambaye ana tatizo la pombe katika familia yake. Watoto wanasumbuliwa na pombe, kaka zake wanasumbuliwa na pombe, wazazi wanasumbuliwa na pombe. Kuanzia leo, Yesu Kristo, ninakwenda kuharibu hiyo roho ya ulevi katika familia hiyo kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Hapo ambapo ameamini ya kwamba Kristo wewe ndiye nguvu na uweza wa kuharibu ulevi katika maisha ya mtu, ninaomba ukamtendee Kristo ili naye aweze kushuhudia ya kwamba tangu siku niliposikia mahubiri ya mtumishi wa Mungu na nikashiriki maombi haya, ndiyo siku ulevi ulitoka katika maisha yangu, ndiyo siku ulevi ulitoka katika nyumba yangu na katika familia yetu, kwa uweza wa jina lako kuu Yesu Kristo lipitalo majina yote. Asante kwa kumsaidia, asante kwa kumwokoa na kumkomboa katika utumwa wa ulevi, katika jina lako kuu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeomba na kuamini, amen. Shalom, shalom, mtu wa Mungu, tukutane tena siku nyingine katika episode number 3 ya Hakuna Jipya Chini ya Jua. Ulikuwa nami Kigusile Mulenda katika Monica TV. Shalom.